Wewe ni miongoni mwa wazalendo ambao wanapatikana kwenye shamba la vita kwa sasa, na tunasikia taarifa nyingi huko Point Zero, Mikenge, kwa mlima. Tungependelea kujua zaidi hali iko namna gani kwa sasa.
Asante ndugu mtangazaji. Habari ziko nyingi kwenye social media kusema kwamba Point Zero inaanguka, sijui fasi gani. Ndugu mtangazaji, na kuhakikishia kwamba tuko salama na tunaimarika sana.
Ndio kwa
Kusema kwamba hata kama nilianza kuongea hivyo bila kujitambulisha, na waza jina langu mulishaka lijua, mimi ni Kasikuza Ndegezi Prince, president du mouvement FDCC, bare APC, Force pour la Défense des Compatriotes au Congo, na kuhakikishia kwamba zile habari zote ambazo munaendelea kusikia ni za uongo.
Habari za ukweli ni za wapi sasa, kiongozi? Kwa sababu mpaka sasa tunazungumza habari za Point Zero ndio zinakuwa zikizagaa kwenye mitandao, eti M23 Twirwaneho wameichukua, FARDC wazalendo hawako tena, wamekimbizwa. Tuambie sasa habari za ukweli.
Ndugu mtangazaji, nasikia na cheko inanikuya, kwani kuna watu wengi ambao wako wanatuma habari kwenye ma social media, wanawaza wako wanasaidia government ya Congo, kumbe wanasaidia tena adui. Kwa sasa hivi vita iko inavuka kama unajua Bilalo Mbili, mimi sijui. Sisi Bilalo Mbili tunaita fasi moya Kubalabwe. Kubalabwe ni fasi moya ina iko pale Bilalo Mbili, ambapo ubaki ni kama vile dakika 15 kwa kuingia kwa mji wa Mikenge. Ukweli wa mambo, adui angali Mikenge, lakini kwa sasa hivi vita iko kwa mungini ya Bilalo Mbili kwa kuingia Mikenge. Pour te dire, Point Zero ni mbali sana adui kufika pale, na adui kufika Point Zero sisi buda mpaka toni ya mwisho ya damu yetu.
Kwa sasa tumesikia tena jana kulikuwa na bomu ambazo zimetupwa na waadui eneo ya kwa mlima.
Halo?
Hizo taarifa nazo ziko namna gani mpaka sasa? Je, mumekimbizwa kwa mlima nako ama hali iko namna gani?
Sawa sawa, sijui kama unanifata vizuri ili nipate kujibu swali lako.
Na kufata vizuri sana.
Ndugu mtangazaji, na kuhakikishia kwamba drone za adui, unajua kama Twirwaneho haiwezi ikapata drone. Drone ni za Rwanda pamoja na nchi zingine kama vile France ndio zinasumbua sana hapa, ila na kuhakikishia kwamba drone haiwezi ikakamata nchi. Drone ilikuja ikapiga kwa mlima ikatishia, ilipiga, ila mambo mpaka pale mambo inaendelea vizuri sana. Drone zinatishia, zinatishia, zina population ilipiga sijui Abwale nafasi nyingine, hapo haija sana kwamba adui yuko pale. Hapana, adui anatishia, anatishia bo, tunashangaa tu na kitu moja. Drone kutoka nchi za kigeni zinasumbua raia ya Kongo. Ile ndio regret ambayo tuko nayo na ambayo tuko tunasema ili Umoja wa Mataifa ipate kusikia. Mimi nawaza mambo hayo tungali tutaituma kwa wakubwa, wala muitume kwa wakubwa, ndugu mtangazaji, kusema drone kutoka nchi za kigeni haiwezi ikaja ikasumbua watu hivi, ila tunaimarika hata kama drone iko inasumbua watu, meadui hajafanikiwa kufika kwenye Point Zero. Sisi tuko pale, sisi tunaendelea jusqu'à ce que nous on va se rassurer que nous nous sommes à Minembwe. Ile njo objectif yetu, kwani ni ngome kubwa sana ya adui na inahitajika serikali iwe pale.
Ndio tu, ndio kiongozi, tukiwa tu na wewe katika hii mahojiano, kuna vijiji vingi ambavyo adui wametaja kwamba wamevichukua, tukitaja huko Mikenge, Elundu, Minembwe, Point Zero, vijiji vingi sana ambavyo adui wamekwisha kusukuma kwenye mitandao kwamba wamedhibiti hapo.
Hatujue hizo habari, wewe unaweza ukatutajia mingine gani kwa sasa mupo, kwa sababu wao wanasema wamechukua vijiji vingi na wanakuwa katika hali ya kushuka maeneo ya Baraka huko Fizi.
Sawa sawa, ndugu mtangazaji, na kuhakikishia kusema kwamba kijiji cha Minembwe sisi tulijiondoa kulingana na strateji za vita, na mpaka hivi tuko kwenye mipango ya kukamata Minembwe. Kijiji kingine ambacho adui anaweza kasema alikamata ni kijiji cha Mikenge. Hapo hatuwezi tukabisha, kwani adui alikamata hapo askari wakareplie wakarudia nyuma, lakini kwa sasa hivi labuda niko nakuambia karibuni hapo utasikia Mikenge tena tunakamata. Adui kama anasema alishakuwa Point Zero ni uongo. Adui kama anasema alishakuwa kwenye mlima wa Baruta ni uongo. Adui alitaka kujipenyeza aingie Kakenge, alipigwa akarudishwa nyuma. Sisi tuko tunakwambia kwamba eneo zote ambazo tulikuwa tukimiliki tunazimiliki na mpaka sasa hivi labuda Mikenge tu hapa karibuni. Mikenge nayo tunajua pamoja na Mungu wetu ambaye anatulinda kwa Kongo yetu isiende kwa Rwanda, Mikenge nayo tutairudia emo hapa karibuni. Hiyo ni kuhakikisha, ndugu mtangazaji.
Na kwa sasa tunaweza tukafahamu wapi mapambano yanaelekea? Nyinyi mnapambana mpaka sasa eneo gani kwa sasa? Kwa sababu habari hizi zimeweza kuleta wasiwasi huko Fizi, Uvira, Bukavu, zaidi hata Kongo nzima, kwa sababu walikuwa raia walikuwa na matumaini kama siku kidogo Minembwe itakuwa mikononi mwa wa FARDC na wazalendo. Avec hizi taarifa amuone kama labda raia watakuwa na woga hivi, mapambano yanaishia wapi na inaendelea wapi?
Sasa hii magharibi nakuambia kwa madakika hii niko nakuambia mapambano yako kwa mungini wa Bilalo Mbili, Bilalo Mbili ni kama dakika 15 kuingia Mikenge, ndio kwenye mapambano iko sasa hivi.
Na mna matumaini gani kutokana na hiyo mapambano? Je, mtafaulu kuingia hapo Mikenge kweli wakati adui amekwisha kuweka ngome kubwa tena?
Ndugu yangu, adui sisi tulenge, adui alikuwaga pale, adui tena akaja akaturudisha nyuma, kisha tena tukakamata Mikenge. Kwa sasa tena adui alikuja akakamata, alitaka labuda ako na objectives zake kupitisha mambo mengine, labuda sijui, lakini tuna matumaini kubwa sana kubwa sana ya kurudia kwa mwingine wa Mikenge na mwingine ya Minembwe pia nayo najua tutaidhibiti hapa karibuni, kwani strategy ambazo tulikuwa tuko tunazitumikisha zimoja kwa sasa, hata kama hatuya zimettre en pratique, mimi kwanza karibuni zitaingia kwenye kazi hiyo, niko na kuhakikishia tutarudi kwa hiyo mamungini yote.
Je, mahusiano mazuri yapo kati ya wazalendo na FARDC ili kwamba mpate kuwa na hiyo matumaini ya kuchukua hiyo vijiji? Mawasiliano iko vizuri kweli?
Ndugu yangu, sisi mawasiliano ni vizuri, hata kama kunaweza kukawa uongozi mubaya kwa wa FARDC. Juu askari ni anaishi kwa kutii amri ambayo inatoka kwa kiongozi. Hata kama tuko na waaskari wamoja, adui akipiga risasi kwa mwingine wa Mikenge, yeye anajiretrouver kuwa kubaraka, ila tuko na wengine wa askari ambao wangali wanatii sheria ya kiaskari kwamba le service commandé c'est d'abord accepté et après que tu peux poser une question. Tungali na wale wanajeshi na njoo wale ambao wangali wanapambana mpaka saa hii kwa kijiji cha Bilalo Mbili, wale ambao wako wanapeperushwa kama vipepeo. Sisi tunajua tu bado tuko na askari wa Kongo wako imara, wale ambao waliacha wanaozeshwa kuoza na ex president Kabila. Sisi wale tunawaacha nyuma, hatujali na wale bado tunaendelea tu.
Ndio, na tukiendelea kumalizia malizia Point Zero na hapo mulipo Bilalo Mbili ni kilomita ngapi hivi?
Point Point Zero na Bilalo Mbili, ndugu yangu, kwa mguu ni kama vile saa 2, saa 2 za mguu unatembea. Sasa Bilalo Mbili na Mikenge ni kama vile haiko kama ni kama vile ni dakika kama vile 15 tu unafika Mikenge. Ni kusema kwamba Mikenge karibuni tu tunaingia, ila Point Zero na Bilalo Mbili ni mbali sana. Hiyo miguu nakwambia ni ile kutembea ya kwetu watoto wa Haut Plateau. Me nyinyi watoto wa ku littoral la buda ni kama vile saa 4 huko unatembea.
Ndio, labda kwa kumalizia mazungumzo na wewe, unaweza ukawa na ujumbe gani wa mwisho?
Ujumbe wangu mara hiyo siseme ni kwa wazalendo, ujumbe wangu ni kwa wa FARDC. Ujumbe wangu ni kusema kwamba ni ole kwa mtu ambaye aliingia kwa kazi ya kulinda nchi na mali na raia ya nchi na mipaka ya nchi, kusema adui apige lisase moya na mtu alishakuwa sijui kwa kilomita ngapi. Mimi nina ujumbe wangu ni kusema kwamba commandement ya FARDC iangalie maunités zimoja zimoja, iwape ushauri na iwaongoze kama vile sheria ya kijeshi inasema, kama vile sheria ya waibu inasema. Juu waibu tuko nao, tuko na waibu na wanashimama imara sisi wazalendo. Me watu wengine maunités zingine sijui, ile ni mambo ingine ambayo mimi niko najiréserver. Ndugu yangu, ile njo ujumbe wangu, na wazalendo wengine ambao wangali wanazagazagaa kwenye littoral, wote tunawaalika wakuje tupige adui.